Nawatoleeni kisa hichi. Kuna kijana mmoja ameoa na mashaallah ilikuwa akimpenda sana mke wake. Wameishi miezi, miaka, mke hapati ujauzito. Na mara nyingi tunasema ya kuwa mti mzuri ni wenye matunda, lakini eleweni, si kila matunda ni matamu. Matunda mengine ni machungu, ukila wajuta kwa nini umekula. Basi mamkwe ikawa ni mavyaa, ikawa yamsumbua kijana wake, wachana naye huyo azai, oa mwingine. Na hawa wamama leo ndo wanaharibu ndoa za vijana wao na mabinti zao, hawa wamama, kwa sababu hawajui mipaka yao ni gani. Binti yako shaolewa, lakini bado wamchukulie kana kwamba ni mtoto wako amnyonyesha nyumbani. Wewe ndio utataka kumwamrisha kila kitu, hujui ya kuwa huyu ni mke wa mtu, hujui huyu hayuko chini ya authority yangu. Unapotaka jambo, badala umweleze bwanake, mimi naimtajia binti yangu kwa jambo hili na hili, bwana atoe ruhusa, wewe enda direct, wewe ndio binti yangu, lazima unisikilize mimi. Hapo ndipo ndoa zinaharibika, kwa sababu kila mmoja hajui mipaka yake. Basi mama anamshawishi mtoto, mtaliki huyo, hazai, tasa, mimi nataka wajukuu hivi na vile. Kijana asema la, mimi nimempenda. Akienda kupimwa yule binti akapatikana yuko na matatizo, hawezi shika ujauzito. Binti anamwambia kijana, oh, mke mwingine usije kukosana na mamako kwa sababu yangu, mimi nimeridhika. Kijana asema la, mimi niko na wewe, moyo wangu ni mmoja na haingii ndani ya moyo wangu isipokuwa wewe peke yako, kwa sababu huu moyo wangu ni kama kaburi, hata ingie isipokuwa mtu mmoja. Basi kaendelea maisha. Mwisho mke akawa anasikia machungu, akipelekwa kupimwa vizuri akaonekana yuko na kansa na iko hali ya mwisho kabisa. Akaambiwa, akampeleka hospitali yote, akaambiwa huyu sehemu nzuri ya kuketi ni hospitali, angojee tu kufa kwa sababu hali yake si nzuri. Yule kijana anasema la, siwezi mweka hospitali mimi, nitanunua vifaa vinavyohitajika nimweke nyumbani, niwe na yeye nyumbani. Akakopa madeni, akanunua vifaa, akamwekea nyumbani. Ikawa kila wakati yeye yuko na mke wake, mpaka kazi zake kazipunguza, yuko na mke wake, yeye mwangalia mke wake, hajapata mtoto na ameishi naye zaidi ya miaka 7. Bas Allah tabaraka wa taala akamkhtari mke wake akafariki, akabakia na huzuni. Baada ya siku mbili tatu, amkuja mfanya kazi, amwambia bwana, hichi kisanduku niliachiwa na mke wako, na alisema nisikukabidhi mpaka siku ile yeye atafariki. Sijui ndani kuna nini, lakini mimi natekeleza niliyoambiwa. Sanduku ndo hii hapa. Yule kijana akachukua ile sanduku akafungua, akifungua ndani amepata chupa ya marashi ambayo kwamba ni zawadi ya kwanza aliyompatia mke wake wakati amemuoa. Kisha chini kuna karatasi yule mke ameandika, wakumbuka hiyo chupa ya marashi ni ile mwanzo uliponioa ulinipa zawadi. Kisha baadaye akaanza kumsifu bwanake vile alivyokuwa akimpenda, sifa nzuri nzuri. Akamwambia baadaye, natarajia baada ya kufariki kwangu, kitu cha kwanza na kuomba ukifanye, tafuta mke utakayemuoa atakayepunguza machungu ya kunikosa mimi. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili ninachokuomba, Allah tabaraka wa taala akikuruzukia mtoto wa kike, naomba mtoto huyo umuite jina langu mimi mke wako niliyofariki. Waislamu, haya mapenzi kweli yako kwetu? Leo utapata bwana yumwita mke wake umbwa, punda, ng'ombe wewe, alafu ikifika usiku yeye unataka kumpanda huyo huyo ng'ombe. Sasa kati ya yeye na huyo ng'ombe ni nani ng'ombe zaidi? Tuchunge maneno ambayo kwamba tunayatoa kwa wake zetu. Ni lazima tuwe na subra na tuwe wastaamilivu kwa yale ambayo kwamba tunayapata kwa wake zetu.